Kamanda wa Brigedi ya Kusini ya Vikosi vya Jeshi la Wananchi JWTZ, Brigedia Jenerali George Msongole ameyataka majeshi yote nchini kushirikiana na kutenga siku maalumu ya kukutana na wananchi ili kuimarisha ushirikiano huo na wananchi. Amesema hayo mkoani Mtwara wakati wa maadhimisho ya siku ya majeshi yaliyofanyika Ijumaa iliyopita. Katika sherehe hizo majeshi ya polisi, zimamoto, uhamiaji magereza na magereza waliungana na JWTZ kufanya matembezi ya kilomita 12 mjini Mtwara na baadaye kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara katika uwanja wa Mashujaa.
Ukiangalia ngazi za juu katika majeshi, kuanzia CDF, mkuu wa IGP, mkuu wa magereza, JIS, wote wako kitu kimoja, hawana ubaguzi wala hawatofautiani katika jambo lolote. Sisi tunaanzia wapi? Hawa askari ndio kabisa hawaelewani kabisa huo mtihani, na wananchi nao hawaelewi. Lakini ili wananchi waishi kwa amani na kwa utulivu zaidi, wajiamini vifua mbele mbele, wakijua kwamba majeshi yetu yapo, ni kufanya kazi kama hiyo. Na askari muone kwamba hiyo ni sehemu ya maisha yenu. Huwezi ukafanya kazi ya jeshi bila kuwa na umoja, ushirikiano na upendo baina yenu. Umoja ndio silaha pekee na ndio tuliachiwa na mwasisi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Naombeni sana. Naombeni sana wanajeshi mlielewe hilo.
Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Halima Dendego amewataka kuongeza ujuzi wa kukabiliana na uhalifu unaotendeka kwa kutumia teknolojia.
Sisi sote ni mashuhuda wa ongezeko la uhalifu duniani, uhalifu unaotumia ujuzi wa hali ya juu na teknolojia ya hali ya juu. Hivyo mnapaswa kujielimisha na kuongeza ujuzi kila wakati, kukimbizana na mabadiliko ya teknolojia, kuwa na ubunifu wa hali ya juu katika kukabiliana na masuala hatarishi kama ugaidi, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na mengineyo mengi.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki walikuwa na haya ya kueleza.
Wanawake wa kata ya Tandika hatuna matatizo, tumeshaanza. Ndio maana tumeanza saa 10 alfajiri shule ya msingi Majengo. Ilivyogongwa saa 12 tukaja kujumuika hapa na jeshi la wananchi.
Kwanza tulikuwa tunawaogopa zamani. Mwanajeshi akivaa mavazi yale, kwanza kumuona tu inabidi umkimbie. Tulikuwa tunafikiria muda wote ni muda wa vita. Kumbe hawa ni marafiki kwetu sisi. Leo tumetembea nao, unapochoka na kuhimiza mama, tembea taratibu ili tufike. Mama, yani kwa kweli tumekuwa na furaha kwa siku ya leo.
Brigedi ya Kusini ya Jeshi la Wananchi ikijumuisha vikosi vya jeshi hilo kutoka mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Mbeya, Songwe na Iringa.